Taasisi ya Singa Singa imekuwa inashiriki kikamilifu katika kutoa huduma kwa watu wenye ulemavu, hasa hasa wale ombaomba. Tunafahamu watu wenye ulemavu wana changamoto nyingi za kiuchumi, lakini pia za kijamii. Sasa katika namna ya kujikwamua, basi wengine wameamua kuingia mtaani na kuomba kwa kupata misaada mbalimbali. Sasa kutokana na changamoto hii, jamii hii imekuwa ikiwabainisha kwa kuonana nao mmoja mmoja, kufanya nao mahojiano na kugundua au kushirikiana nao kujua labda kitu gani labda mwananchi huyu mwenye ulemavu anaweza akafanya ili angalau aweze kuondokana na hiyo adha ya kuombaomba mtaani. Kwa hivyo kwa kweli mimi binafsi kwa ofisi yetu tumeshashirikiana, na leo hili tukio sio la kwanza, yameshakuwa matukio mengi. Kwa hivyo ningeomba tu kutoa wito kwa watu wenye ulemavu wengine wasiendelee kukaa barabarani na kuombaomba. Ni vizuri wakajitokeza kwenye taasisi kama hii au wakafika pia pale ofisi za ustawi wa jamii wa halmashauri na maeneo mengine, tukafanya nao majadiliano namna ambavyo tunaweza tukasaidiana ili kuwaunganisha na wadau mbalimbali wakiwemo taasisi hii ya Singa. Mimi naitwa Walter Kayombo, ni kaimu afisa ustawi wa jamii wa jiji kwa sasa.
Naitwa Mpala Kisugi Daniel. Hivi maisha yangu naelewa kushona na mimi najua kushona kama vile ilivyo. Nikakutana na jamaa la Wahindi barabarani, wananikuta niko kuombaomba. Wakaniuliza unaweza jua kazi gani yule dada? Nikamwambia mimi nashona. Na kwa hivi akaniahidi tarehe 17 mwezi wa 9 huu, fika pale ku uwanja wa Jakaya Mrisho Kikwete, kuna msikiti pale wa jamaa wa Singasinga, utapata zawadi ya cherehani. Kwa hivi nashukuru sana. Naishi Rukwa. Ingawa kunaweza kuwa tatizo la wateja, lakini mimi naishi Rukwa, Sumbawanga, vijijini huko, na kule nina wateja wengi sana kuliko gisi mimi naweza kuwapata hapa. Nashukuru kwa kupata cherehani changu hiki. Sijue gisi mimi naweza kuwabariki mpaka Mungu peke yake. Mimi sina mingi la kuzungumza, na wapatia Mungu haendelee kunilinda na alinde jamaa la wasingasinga hawa. Nashukuru.
Sikhism, we have three pillars, key pillars. First, selflessly helping, serving the humanity and sharing your earnings with unfortunates and needy persons. Secondly, earning honest livelihood. Third is always remembering God and focusing your actions in the remembrance of God. Now, our group is called Sikh Ladies for Needy. We mutually contribute and mutually work together for the needy persons and vulnerable section of the society. Now, here I'll give you in nutshell the brief idea what we are doing for some of the activities I'll let you know. We had deep desire to motivate and educate these street beggar children here on the roads we often find. It was in 2017 that we had picked up two children, 6 and 7 years old, and we picked them from orphanage. They were caught on the road begging, and they, for 1.5 year, nobody came to claim them as well. They do not even know where from they are. So we adopted those two children. We put them in the Mother of Mercy English Medium School, and now we are proudly saying that they had been given the extra care, and they are continuously being the toppers of the class. And they have become the pride of the school now. In Corona endemic, we had given the stitched reusable mask to the CMO Ilala office for the free distribution, and Kilwani Primary School we had given the mask distributed free.
We had conducted health camp in 2018 with C-Sema organization. In 2021, we had given 18 weighing scales to the needy beggars on different occasions. In 21-22, we gave 2 electric machines, stitching machines, to the street beggars, and proudly we say that they are earning very well and they are having their very happy family. They are out of begging. Similarly, we gave in 21 2 shoe shine setups like today we are giving, and those beggars are doing very well. Sorry I have to say, they are no more beggars. They are doing very well. For severely disabled, we are giving free meals every day to one of these since last 5 months, and we hope to continue as long as he is here with us in Dar es Salaam. He is getting daily in the morning soup and in the afternoon free lunch every day. Now, friends, these beggars, disabled beggars on the street, we counsel them, we motivate them to lead a productive, respectful, dignified life. We talk to them and see what is their talent, what knowledge they have in any field of the life. So accordingly, we give them the employment kits and as an alternate means of earning. Now, at this occasion, let me take the opportunity to thank our Municipal Council of Dar es Salaam that we are being helped and guided, and we get always the cooperation from Municipal Council of Dar es Salaam whenever we need them. We really appreciate that. Now, we'll call the...
Naitwa Rajabu Shabani, natoka Mburahati. Mwanzo kwa kweli hii changamoto ilikuwa nazo pale mwanzo, nilikuwa napata shida sana. Kukaa juani, napata shida na jua, mavumbi, mwisho wa magari. Sasa hivi naona nimepata hivi vitendea kazi hivi, nashukuru sana. Yaani umenitoa kwenye jua unaniweka kwenye kivuli. Yaani nashukuru. Yaani sitegemea kama tasaidiwa kitendea kazi, maana kilio changu kilikuwa kikubwa sana nipate ili vifaa vya kufanyia biashara. Sababu nilikuwa najiuliza mikono ninayo. Sawa, akili ninazo, lakini sasa ufani ninayo. Sasa sina vitendea kazi. Sasa bahati nzuri nikutana na mama huyu, akabidi anifanyie, akaniona, akambia baba, nini unakaa hapo? Nikamwambia matatizo yangu, mama, mimi bwana na shida hivi na hivi na hivi na hivi. Akasema sawa, mimi nataka kweli, kama una nia kweli mimi nakusaidia. Kama una nia taona. Akasema sawa mama, mimi kweli nina nia. Mwisho wa siku usikati tu hapa. Alipigia simu, Rajabu, nataka Jumamosi tuonane saa 7. Nikaomba, nilikuwa na yeye Mungu, naomba anisaidie ili nijikwamue na hili tatizo. Namshukuru sana mama. Mama, asante sana.
Mimi naitwa Martha Josefu, nashukuru sana kwa msaada huu. Nakaa Kigamboni. Naitwa Martha Yusufu, nakaa Kigamboni. Nashukuru sana kwa msaada huu.
Mimi Mwajuma Ali, nashukuru sana Mungu kwa msaada huu alionipatia baada ya kukutana na huyu mama Salenda. Akaniambia mimi naomba nikupeni msaada ili utafanya kazi gani utakayoiweza. Kaambia naweza kufanya kazi ya bajaji, lakini akasema bajaji itakuwa kazi kubwa. Sasa utafanya kazi nyingine. Nikamwambia nafanya kazi nyingine mama ntilie. Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka wakati huu ametupatia vitu, tutaenda kujitahidi, Mungu akitujalia tutafanya biashara. Mungu awabariki wote wa Singa Singa wa hapa.